Na hawa ndio watu wa muhimu katika maisha. Yaani ukisikia mtu anajivuna anasema mimi nina watu wa maana kwenye maisha yangu, watu walionizunguka ni watu wazito, watu wa maana wenye umuhimu katika maisha yangu. Na hawa ndio watu muhimu, sio vibwengo ulionao wewe kwenye simu hao. Jinsi watu wanaokuzunguka kwenye maisha yako, yaani hao marafiki zako ulionao, jinsi walivyo, vipato vyao, elimu zao na maisha wanaoyaishi, ndo uhalisia wa maisha yako. Kama una marafiki maskini tupu, basi na wewe ni maskini, na kama una marafiki wana pesa, wana hela, basi na wewe utapata hela. Lakini kama una marafiki wa mbea, na wewe ni mbea. Kama una marafiki wahuni malaya, na wewe ni malaya pia. Yaani jinsi watu unaoishi nao kwenye maisha waliokuzunguka, jinsi walivyo, huo ndio uhalisia wa maisha yako. Kuna watu hapa wamejaza namba za simu kwenye simu zao, lakini akipata shida ya 10,000 hakuna wa kumkopesha, wote hawana. Ndo maisha yako, ndo umaskini. Kuna mtu ana marafiki zake, yani kila rafiki yake ni malaya, kila rafiki yake ni muhuni, ni mwizi, ni tapeli. Yani ukiona una marafiki matapeli, na wewe pia hivyo hivyo. Hakikisha kwenye ulimwengu wa sasa ambao tumeufikia, hauwakosi watu hawa muhimu, watu tisa muhimu. Hawa ndio watu wa maana, hakikisha unao kwenye maisha yako. Nisikilize, namba moja, daktari. Daktari mwaminifu ambaye mnaelewana. Hakikisha umejenga urafiki na daktari, yaani wewe ni mwaminifu kwake na yeye ni mwaminifu kwako. Daktari ambaye unaweza hadi ukaenda huna hela lakini akakuokoa. Dunia sasa ukiwa huna hela hospitalini unakufa. Lakini ukiwa umejenga urafiki na daktari mwaminifu, akatokea hata mtu akaumwa kwenye ukoo au kwenye familia yako, ukimpeleka hapo ni uhakika anapona na mambo mengine yanaendelea. Inatakiwa uwe na daktari mwaminifu mnayeelewana, mnayewasiliana mara kwa mara. Ukipata dalili nyingine kwenye mwili wako au kwenye afya, unampigia unamwambia, mbona sijisikii vizuri, naona kuna dalili hizi na dalili hizi. Ah, anakwambia hem, njoo hospitali, njoo kimbia chapo. Unaenda na kupima, anakwambia bwana, huu ni ugonjwa fulani, fanya yeye. Yani hakikisha una daktari maalum, sio manesi sasa hivi ambao unaenda anachanganya unga wa ngano na maji anakupiga sindano. Anafikiria wewe unafikiria ameweka dawa. Hakikisha una daktari mwaminifu. Mimi maduka mengine, duka la dawa mengine huwaga yananishangaza kweli. Unakuta duka la dawa halina hata dawa nyingi, lakini hamna mtu anayekosa dawa kwenye hilo duka. Sijui na huko kwenu ipo hivi. Yaani kaduka la dawa ni kadogo, kana vidawa vya kiaina tu, lakini huwezi kosa dawa hapo. Huwezi kosa. Hao ndo watu fake hao. Lakini kama umejenga uaminifu na daktari au sijui ni nesi, sijui ni mtu wa duka la dawa, anakuwa mwaminifu kwako, anakutibia vizuri. Kwa hiyo tafuta daktari mwaminifu. Namba mbili, hakikisha unatafuta mwanasheria. Sasa hivi watu wanatiana hasira. Umekorofiana lijitu huko, umelisema vibaya au umelifanyia tukio, hakikisha una mwanasheria wako. Umeongea vitu ambavyo havieleweki mtandaoni, labda umeongea vitu ambavyo havieleweki mtaani, hakikisha una mwanasheria mwaminifu. Nyie watu wazito wazito, nyie watu ambao mnaongelea mambo ya siasa, nyie hasa nyie ndio muwe na wanasheria. Nyie watu ambao mnapenda kuzungumzia mambo ya serikali, mambo sijui ya nini nini, muwe na wanasheria. Utadakwa huko afu una mwanasheria na huo upala wako kama ugali unafuka moshi. Pakoma. Namba tatu, hakikisha una urafiki na polisi au mjeda. Limetokea tukio kijijini au nyumbani, wezi, vibaka, chapu, unapiga simu polisi. Una rafiki polisi, umejenga urafiki na askari mwaminifu polisi ambaye mnaaminiana. Hakikisha na wewe hauvunji amani ya taifa, ni mwaminifu. Likitokea tukio chapu kwa haraka, polisi huyu hapa. Una rafiki yako. Sasa wewe una rafiki gani kwenye maisha yako wewe? Namba nne, hakikisha una mtu aliyesomea IT. Sasa sisi ma content creator sisi, watu sasa hivi wanapita na akaunti za watu. Hey, hakikisha unatafuta mtu wa IT anakuwekea ulinzi kia akaunti chako cha Instagram, Facebook. Instagram huko watu wanapita na akaunti za watu. Ukiamka tu ukikuta iko salama, mshukuru Mungu. Watu wako vizuri, watu hawana kazi. Nyie watu ambao mnaweka hela kwenye akaunti, mnaweka hela nyingi, sijui wapi mnaweka, mnahifadhi hela kwenye akaunti. Tafuteni watu wa IT. Sasa hivi watu hawana ajira, wamemaliza shule, ajira hakuna. Alafu wana degree, wanaenda kujisomea mambo ya IT. Ni kudukua vihela tu, kudukua vipesa tu. Mtu kajifungia ndani lakini ana pesa. Wewe jiulize, hana kazi lakini anaishi nyumba ya kupanga kwa mwezi analipia 70,000. Kumbe amesoma, ajira hakuna. Sasa hivi ukisoma shule unajiajiri mwenyewe, hakuna kuajiriwa, kaajiriwa labda na baba yako. Kwa hiyo mtu kasoma shule kamaliza, hana ajira, anaamua kusomea IT. Baba, ni kudukua vya akaunti, ni kudukua vipesa. Hakikisha una urafiki na mtu wa IT. Watu wa Kenya wako vizuri sana kwa mambo ya IT, watafute. Namba tano, hakikisha una mtu wa connection, madili. Oya yani kuna huyo mwamba hakikisha uko naye, siku hiyo huna hela uko vibaya, ukimpigia tu, oya mwanangu, inakuwaje mwanangu, sina hela, tunafanyaje? Oya mwanangu, kuna issue fulani hivi, mtu mmoja aliniambia hivi hivi, twende. Mnaenda. Mkikosa hiyo issue anakwambia ah, usijali, usijali, kuna issue nyingine. Anakupeleka. Yani huyo mwamba madili hayaishi. Mtu wa connection, mtu anayezijua sehemu.
Wewe mwanangu, nataka kwenda sehemu fulani sipajui, nielekeze. Yaani mtu ana mjuaji, mjuaji wa kila kitu, mjuaji. Hakikisha una huyo mtu kwenye maisha, mzee wa maconnection, madili. Sasa wewe una rafiki yako huyo, yaani kuna watu wana marafiki zao wao huwaga wanawakopeshaga tu, yeye hajawahi kumkopa huyo rafiki yake. Kila mtu ana yule rafiki ambaye wewe unamkopeshaga tu, ila wewe ukienda kukopa kwake hana. Huyo sio rafiki, ni mwehu huyo, hakufai. Uwe na mpenzi angalau, hata una mpenzi wako umeenda labda mgawani au hotelini umekula, alafu unajiangalia hivi mfukoni huna hela. Mpenzi wangu sina hela, tunafanyaje? Nakwambia hii hapa hela, lipia. Sasa wewe una mpenzi wako wa kike anakuangalia wewe kama Mungu, anakutegemea kila kitu, na Biblia inasema alaaniwe mtu amtegemee mwanadamu. Mmesikia nyie wanawake, msitufanye sisi wanaume ndo kila kitu. Hakikisheni na nyinyi mnachakarika. Biblia yenyewe imesema alaaniwe mtu amtegemee mwanadamu. Sawa? Kwa hiyo hakikisha una mpenzi ambaye hata ukipata shida siku moja anakusaidia. Sio una mpenzi huyo anachotaga vya kwako tu. Una mpenzi wako tu hajawahi kukufanyia surprise yoyote. Una mke wako, yaani huyo mke wako wewe kila siku unamnunulia nguo, unamnunulia mavazi. Yeye hajawahi kukukumbusha kwamba mume wangu hebu vaa vizuri na wewe. Ila yeye unamvalisha yeye tu. Ukiona una mke ambaye unamlemba unampendezesha, lakini hakukumbushi ya kwamba na wewe mume wangu pendeza. Usimpendezeshe, liache. Libinafsi hilo lina roho mbaya. Lazima mwanamke amwangalie na mume wake kwamba mume wangu pendeza kidogo. Namba sita, hakikisha una mtu ambaye ni dalali. Dalali, umepata kitu fulani, una kadalali. Chapu tu, wa mwanangu na issue fulani nitafutie dalali. Chapu. Namba nane, hakikisha una mtu wa saikolojia. Haya maisha kuna kuchanganyikiwa ndugu yangu. Umevurugwa na maisha, umevurugwa na mapenzi, unaachwa kila siku. Ukimtafuta huyo mwamba, stress zote zinaisha. Lakini wa kwanza kabisa ambaye ni wa muhimu katika maisha ya mwanadamu ni Mungu. Hawa ambao nimewataja tu nimewaambia ni watu kama protectors ya dunia, yani kama sijui nisemeje. Lakini kitu cha muhimu katika maisha ya mwanadamu ni Mungu. Huyo mganga unamtegemea atakufa. Akija kufa wale ambao wanakutafuta, ni kweli sasa hivi anakusaidia, lakini siku moja huyo mganga atadedi, utakoma, watakuliua. Au wanaokutafuta watakuliua. Atatokea mganga mwingine anamzidi mganga wako, utakufa. Hivyo vihilizi siku moja vitakosa nguvu, vitalegea. Atapatikana mtu anayezizidi hizo hilizi zako nguvu, utakufa. Wa kumtegemea hapa duniani ni Mungu tu, wa kumwabudu. Kama wewe ni mtu wa Mungu na wewe unanusanusa dhambi, na wewe utakufa.